Tangaza rasmi kwa mwaka huu wa fedha 23/24 mgombea nafasi ya naibu mstahiki meya manispaa yetu ya Ilemela ni Mheshimiwa Diwani Manusra Sadiki Lusigarie kutoka kata ya Buzuruga.
Na kuwashukuru madiwani kwa kuendelea kuniamini. Hichi ni kipindi cha tatu kwa wao kunichagua, lakini nakwenda mwaka wa 4 sasa katika nafasi ya unaibu meya. Vipaumbele ambavyo nimeviweka au ambavyo ninakwenda kuvifanya ni pamoja na kuendelea kusimamia mapato ya halmashauri. Unajua huwezi kufanya maendeleo bila kuwa na fedha. Tuna vyanzo vya aina mbili. Tuna fedha za kutoka serikali kuu ambazo zinaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tuna fedha ambazo zinapatikana kutokana na mapato ya ndani. Fedha ambazo zinaletwa na serikali kuu nimeendelea kuzisimamia, nimeendelea kushauriana na mkurugenzi, tumeendelea kushauriana na mstahiki meya kwa kuhakikisha kwamba kila shilingi ambayo inaletwa na Mheshimiwa Rais inakwenda kufanya kazi kama jinsi ambavyo imekusudiwa. Mnaweza mkaona kwa miaka hii miwili tu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumekwisha pokea zaidi ya bilioni 52 na zote zimekwenda katika utekelezaji wa mipango na miradi ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia. Lakini unavyoona kwamba ninaendelea kuchaguliwa, sio kwamba mimi ni mzuri sana wa sura, hapana. Waheshimiwa madiwani na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa maana ya wilaya ya Ilemela bado inaendelea kuniamini kutokana na usimamizi mzuri ambao inaendelea kufanya. Lakini kwenye fedha kwa maana ya mapato, fedha ambazo zinatokana na mapato ya ndani, nimekuwa nikihakikisha kwamba ile asilimia 60 ya development kwa maana ya maendeleo inakwenda kwenye miradi ambayo tumekusudia kuifanya. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha kwa maana 2023/2024, kipaumbele cha kwanza ambacho nakwenda ni kukamilisha maboma yote ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi, kwa maana maboma ambayo kama ni zahanati, madarasa, vituo vya afya, ofisi za serikali za mitaa, ofisi za watendaji wa kata, ofisi, yani kila boma ambalo limejengwa kwa nguvu za wananchi tunakwenda kulikamilisha. Lakini pia tumekwenda sasa kuweka mpango mkubwa kama halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Tumekuwa tukisumbuliwa sana na swala zima la barabara kwa maana miundombinu. Sasa tumeweka mpango mkakati na tunakwenda kuusimamia. Tumeamua kwenda kununua compact nzima ambavyo ni vifaa vya ujenzi vyote. Kwa sasa tutakuwa tunajenga barabara zetu sisi wenyewe, kwa sababu tutakuwa tuna grader, tuna excavator, tuna roller, tuna compact machine ile, mitambo yote tunainunua. Kwa hiyo ile kero ya barabara tunakwenda kuimaliza. Kibali kwa kutoka wizarani na tunasubiri tuweze kupata kibali, lakini tumekwisha weka kwenye bajeti. Vifaa vina gharimu zaidi ya bilioni 4 kwa vifaa vyote, na tayari tumekwisha anza yani tukishapata tu kibali ina maana tunatangaza nani, tunatangaza tenda.